Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. 30 darsan liman adraka Ramadan ma'a al-ayat wal ahadith. Masomo 30 kwa yule ambaye kwamba taidiriki Ramadhan, tukiangazia katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ewe ambaye kwamba umeidiriki Ramadhan, somo la leo katika siku ya saba tutajifunza alhirsu ala sunna, kupupia sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla fi yawmin wa laylatin 12 rak'atan buniya lahu baitan fil janna, yoyote ambaye kwamba atasali kwa siku moja sala rakaa 12, maki rakaa za sunna si rakaa za faradhi, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba yake peponi. Lidhalika ihris ya Abdullah, zingatia ewe Abdullah na pupia ewe ambaye kwamba umeidiriki Ramadhan kuhakikisha unaswali hizi sala, manake ni sala za qabli, kabla ya salatu alfajri rakaa 2, kabla ya salatu dhuhri rakaa 4, na baada ya salatu dhuhri rakaa 2, na baada ya salatu al-isha, na baada ya salatu al-maghrib rakaa 2, na baada ya salatu al-isha rakaa 2. Ukiziswali hizi Allah subhanahu wa ta'ala atakujengea nyumba peponi. Umefunga, umeidiriki Ramadhan, umeswali rakaa kama vile hizi, wajengewa nyumba peponi. 30 darasa liman adraka Ramadhan. Katika siku ya saba tunajifunza kuipupia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadithi amepokea Imamu Muslim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.